Mbona nasikia kama harufu ya mwanangu Ansi hapa? Ansi? Ansi? We Ansi? Ansi, kama umejificha ujitokeze, mimi mama yako hapa. Itakuwa mawenge yangu. Hamna kitu hapa.
Chungu.
Asante sana kwa msaada wako ulionipatia jana. Kiukweli Mwinyimkuu kwa sasa yuko sawa kabisa.
Usijali dada, maana binadamu tumeumbwa hivyo kusaidiana. Kwa usiwe na wasiwasi.
Ni vijana wachache wenye moyo kama wako wako. Na Mwinyimkuu ameniagiza. Ameniambia kwamba popote nitakapokutana na wewe nikwambie anasema asante sana kwa msaada wako uliompatia. Maana usingekuwa ni wewe, sijui ingekuwaje. Kingine amesema utakapopata nafasi uje kumuona.
Maganga,
Naam.
yani sitaki kuamini mpaka sasa hivi upo katika hali hiyo, na unafahamu fika kwamba wewe ni mtu pekee ambaye nakutegemea katika kampeni zangu, na isitoshe wewe ndo katibu wa vijana upande wa hamasa, na vijana wote wapo katika himaya yako. Unachonsikitisha mimi mpaka sasa hivi Maganga, umelewa, yani hujielewi. Huko si unanifelisha ndugu yangu.
Haki zote zimehifadhiwa. Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Oh, sawa. Kwanza nishukuru kwa hiko kichache ambacho huyo amekiona nilichokifanya na kukubali kwamba kunishukuru. Lakini kingine, swala la kwenda kumuona kwa leo sina nafasi kwa sababu naelekea bondeni huku, naenda kuangalia mkaa wangu kama uko tayari, niko kwa ajili ya kwenda kufukua kuwapelekea mabosi kwa sababu nishakula pesa za watu wengi sana, washaanza kunisumbua. Na swala la kuja kumuona nikipata nafasi muda wote.
Sonia, yaani huyu ndo mwanaume anokufanya wewe usinipe majibu yangu kwa wakati, si ndio hivyo? Sina kuuliza wewe? Kibonge tipwa tipwa. Ni mara ngapi wewe unakuja pale kwangu mashine kwangu ukiwa na mahindi na kusagia, mpunga na kusagia, ufuta na kusagia. Leo hii kunipa majibu yangu kwa wakati hutaki kwa ajili ya huyu kibonge tipwa tipwa, si ndio hivyo?
Maganga, unanitusi?
Sio kama nakutusi. Msiba upo nyumbani kwenu, aliyeuawa ni mpwa wako, afu wewe bado unaniambia mimi eti masuala ya kampeni, wakati mimi na uchungu na msiba. Sasa wewe unaniambia mimi nifanye kampeni.
Hebu subiri kwanza. Msiba upo nyumbani kwetu, aliyekufa ni mpwa wangu. Ina maana Sasha amekufa?
Brother, unajua mimi nakuheshimu sana wewe. Lakini naamini kabisa hata huyu binti anapokuja katika ofisi yako sidhani kama anasanya bure. Atakuwa anatumia pesa zake, lakini sio yeye tu, hata mimi mwenyewe nikija na mtama wangu ama mahindi, hata kama ikiwa kilo 30, huwa anakulipa pesa zako zote za halali. Bro, kuna kitu unatakiwa ujifunze. Sio kila mwanamke na mwanamume wanaposimama njiani au kokote ukawakuta ukahisi kwamba wanazungumzia habari za mahusiano. Hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo hizo dhana mbaya ulizokuwa nazo bro, jua kabisa kwamba unanikosea, hali yako mimi nakuheshimu sana wewe.
Nisikilize kwa makini. Wewe si mwanaume wa hadhi yangu, na nilishawahi kukwambia haitakuja kutokea mimi kuwa na wewe. Namhitaji mwanaume mwenye akili timamu zilizomtimamia. Unamwita huyu kibonge? Unamwita huyu sijui kibonge mayele nini? Wewe na huyu mna tofauti gani? Wewe na huyu mna tofauti gani? Hamna tofauti yoyote. Nikukumbushe kitu tu. Sawa? Huyu unayemuona hapa, unayemwita wewe kibonge, kwa vile tu hajasema hisia zake kwangu. Lakini laiti angeniambia, nisingekuwa na iana, ningemkubalia. Kingine, swala la mimi kufikiria kwamba wewe kuwa na mimi, hiyo sahau.
Ndio, Sasha amefariki na hakuna asiyejua kuwa aliyemuua ni Champo.
Champo. Champo.
Na Champo bahati yake mimi sikuwepo. Ningebahatika kuwepo asige Champo au upo? Champo ningemkanyaga.
Mimi nafikiri inatosha, maana umenishika muda mrefu sana mkono na tumemwacha mbali kwa sasa.
Samahani sana kama nitakuwa nakukosea kwa kukushika muda mrefu. Kindepe, samahani. Mimi nitakuwa ni mwanamke wa kwanza kumwambia mwanaume hisia zangu. Kama utaenda kunitangaza sawa, kama utanifikiria tofauti pia ni sawa. Kindepe, mimi nakupenda. Nahitaji uwe mwanaume wangu.
Jamani, uchungu jamani. Na aliyemshuhudia anaua ni Mabuti.
Mabuti?
Yes.
Nisubiri nakuja.
Sasa sikiliza.
Nakuja.
Mimi nataka nimwambie huyu kwamba hapa mimi nipo TikTok live nafanya harambee, watu wanichangie.
Ni sawa. Lakini nachoamini mimi kwamba kwa upande wako ulikaa ukafikiria kuona Kindepe anafaa kumfikishia hisia zako. Basi hata mimi pia naomba nikae nifikirie kisha nikuandalie majibu yaliyokuwa sahihi upande wako. Kwa sababu moja, mimi nakujua wewe muda mrefu sana, lakini sikutegemea hata siku moja kwamba ungekuja kunifikishia hizi taarifa, kwa sababu niliamini kwamba wewe utabaki kuwa dada, mimi nitabaki kuwa kaka. Lakini leo kwa kuwa umenifikishia hizi taarifa, basi naomba unipe muda kidogo nikafikirie.
Salamu zako nimezipata na zimenifikia barabara, lakini haukupaswa kufanya maamuzi pasipo kuchunguza kilichotokea. Ulitakiwa kujiuliza kwa nini mimi nilifika katika mji wako. Ila mimi nikwambie kitu kimoja tu, namshukuru Mungu afya yangu imetengemaa.
Samahani kama nitakuwa nimekukosea, lakini si vibaya mimi kukwambia hisia zangu ninazojisikia. Kuna mwanaume ananifuatilia, lakini mimi hata kumpenda simpendi. Najishangaa kwa nini moyo wangu umefika kwako. Kindepe, nakupenda.
Sawa, wala usijali kwa sababu haujanikosea. Maana hata mimi mwenyewe huwa nampenda mwanamke ambaye mwenye uwezo wa kuthubutu, na wewe umethubutu. Kwa hiyo naamini ajayo anafurahisha, hakuna shida.
Sawa.
Mwinyimkuu, mimi nakufahamu vizuri sana. Ni jambo langu linakuwaga moja tu, si mawili. Labda nikwambie kitu. Ukaapo udomase ugenili silale gazabu nyingi kula hasara. Wewe ulifika nyumbani kwangu, haukutaka kuningoja mimi mwenyewe wala kujua Msati cha Mtungi yuko wapi. Pasipo kujua mimi na kuona mwanzo mwisho. Wewe ulifikiri hapo mimi nitafanya nini? Kama ni vita, niko tayari Mwinyimkuu.
Lakini naomba liweke akilini.
Oh, uko tayari
Haswa?
Korokutanta mantetele.
Mwinyimkuu, sitaki mkono wako wa kinafiki. Mimi nakufahamu vizuri wewe.
Champo! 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 Champo!
Sara! Ni mara ngapi nimesema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako? Champo, Champo, Champo nini? Si ndio uliondoka kwa jeuri tena kwa matusi makubwa sana. Haya nini kwa Champo, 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 Champo kitu gani?
Hivi nataka nikuulize swali moja tu na uninyoshe maelezo. Wewe wakwenda kumuua Sasha? Champo. Sasha amekukosea nini? Eh? Na nilikwambia nini? Umeenda kumuua Sasha kwa makosa gani? Mbona unaleta undazimu wewe? Mbona hujaelewa Champo? Leo nimemtafuta kila sehemu. Sijaweza kumuona Sasha. Hii ina maana gani? Sasa nisikilize nikwambie, katika hili ni lazima sheria ifuate mkondo wake. Lazima nikufunge Champo.
Dada, mimi natoka mara moja.
Unaelekea wapi?
Naelekea katika mihangaiko ili nione kama naweza nikaingiza kiasi chochote kile, mkono uweze kuingia kinywani.
Unaelekea kwenye mihangaiko yako? Ina maana mdogo wangu hauna taarifa kuwa hapa kijijini kwetu kumetokea msiba? Sasha amefariki na mwili wake hauonekani, na mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote anayefahamu mwili ulipo. Hivyo mimi nilikuwa na shauri ungeshirikiana na vijana wenzako kwenda kutafuta huo mwili, kwa maana kwa sasa hivi ndio wako wanafanya huo mpango.
Lazima nikufunge.
Inatosha. Inatosha. Funga hilo bakuli lako mara moja. Si ni wewe ndio umesababisha kifo cha Sasha? Ni mimi. Nimekukataza mara ngapi kuhusu ushirikina wako? Nimekukataza mara ngapi kwenda kushirikiana na huyo Mwinyimkuu, na nikakwambia kwamba Mwinyimkuu ndio adui wa familia yetu. Leo Sasha anakufa, namtafuta Sasha mimi tangu asubuhi simuoni. Mimi nakuwa sina uchungu vipi na mtoto wa dada yangu? Unajua nimemtafuta vipi Sasha mimi leo? Nimeenda kila kona kumtafuta Sasha na sijamuona. Lakini nakuja kupata jibu sasa ni huyo ambaye unashirikiana naye katika ushirikina wenu. Huyu ni Mwinyimkuu ndio kahusika na kifo cha Sasha. Sasa basi, na huyo mpuuzi aliyekwambia wewe kwamba mimi nimemuua Sasha, si ni huyo Maganga Chapombe?
Hebu ngoja kwanza.
Yaani Sasha amefariki? Kwanza wewe ndio unanipa hizo taarifa, nilikuwa sifahamu. Basi sawa, wacha mimi niaishe huko nilikokuwa naenda ili tuweze.
Peter.
Poa, kwema.
Karibu.
Asante. Peter, nimekufuata tuelekee kazini. Mshua ashanipigia simu.
Nafahamu, ila imekuwa ni jambo jema mwezi wa kufika wakati huu. Ila hapa kijijini kuna tatizo.
Tatizo?
Wewe umejuaje kama taarifa hizi amenipatia Maganga Chapombe? Umejuaje?
Narudia tena kwa mara nyingine leo. Mimi ndio wa kwanza kuliona jua. Na mimi ndio nimeanza kuzaliwa kabla ya kwako wewe. Sasa sitaki kuona ukoo wangu unapuputika kama kuku wenye mdondo. Nisubiri hapa. Usinyanyue nyayo yako na kuondoka kokote mpaka nitakaporudi mimi hapa. Nisubiri.
Champo.
Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu.
Ndio, inavyosemekana kuwa Sasha amefariki na mwili wake haufahamiki sehemu ambapo ulipo. Kwa hiyo ni vyema kama tukiongozana pamoja tukaweza kwenda kushirikiana na kijiji kwenda kutafuta huo mwili.
Taarifa za msiba mimi ninazo. Ila taarifa kwenda kumtafuta kama kwa vijana nilikuwa sina. Ila kama vile limetokea hili, wacha tukamtafute. Afu kule kazini mimi nitampigia simu boss, tutamuelekeza tena kesho.
Basi sawa, kama jambo lenyewe ulikuwa unalifahamu vizuri, kwa tunaweza tukaondoka.
Sawa, dada. Wacha sisi tukamtafute.
Sawa, Mwenyezi Mungu afanye wepesi mdogo wangu.
Dada, kuwa makini.
Chungu, chungu.
Maganga. Maganga. We Maganga.
Karibu. Karibu. Huyo unayemhitaji hapa hayupo.
Nyoko. Nyoko nini? Unathubutu vipi kunitoa pale na kunileta hapa? Kwani nilitaja jina lako ama nilimuita Maganga? Mimi jina lako wewe silifahamu. Mbona unashobokea vitu ambavyo vikuhusu wewe?
Samahani. Kwani kosa langu mimi ni lipi?
Ujibu kuwa mtu uliomfuata hayupo.
Hivi kwa nini haya yote yanatokea? Mbaya ni nani? Ni kaka yangu au Mwinyimkuu? Mbona nachanganyikiwa mimi? Maskini mkuu wangu. Hivi ni kweli amefariki? Okay, sawa. Na kama amekufa, mwili wake uko wapi? Na kama wananchi watakuja kufahamu matatizo yanayotokea katika familia yangu, uongozi nitaupata mimi? Hapa lazima nifanye kitu. Bila ya kujiongeza, inawezekana nikadhalilika.
Vizuri. Sasa kama huyo Maganga hayupo, atakaporudi hapa nataka umwambie kitu kimoja, kwamba Champo alifika hapa na akasema hivi, mfanye maandalizi ya mazishi, na itapendeza zaidi akiwaambia ndugu zake kwamba kifo chake kimeshatimia, nitamuua kwa mkono wangu.
Kakaangu samahani. Kwani huyu Maganga amekufanya nini mpaka ufikie hatua ya kutaka kumuua?
Narudia tena kwa mara nyingine, usitake kuvamia vitu ambavyo havikuhusu, na ukiendelea kudadisi sana, basi hapa nyumbani kwenu kutakuwa na madaftari mawili ya mchango, nikimaanisha mchango wa Maganga na mchango wa kwako wewe. Nyumbani nina sungura ambaye nasubiria kuchinjwa. Naenda kumchinja kwanza sungura aliyekuwa nyumbani, alafu nitakuja kwa ajili ya Maganga.
Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani, utuokoe Mungu.
Wacha.
Mwinyimkuu, sitaki kuamini kwamba wewe ndio mhusika moja kwa moja na kifo cha Sasha. Hainiingia akilini.
Amekwambia Champo, mimi sihusiki na kifo cha Sasha, ila Sasha alitakiwa kufa.
Una maana gani?
Pepe. Pepe. Pepe.
Mwadiradira, utajua maana yangu. Na sio Sasha tu peke yake, hata wewe unatakiwa kufa. Na huu ni mpango wa Champo baada ya kugundua siri yake, na yeye kuna uwezekano mkubwa ndio akawa anahusika na kifo cha Sasha. Ni baada ya kusumbuka kwa muda mrefu kukipata chungu.
Sara! Sara! Pepe! Pepe! Ah!
Kwa hiyo nafanyaje sasa?
Wacha kurukutanta mantetele. Kama utahitaji kujua zaidi, naomba unifate.
Chungu, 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 chungu. Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani, utuokoe Mungu. Huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe, kila muda vibweka. E Mungu Baba ututetee. Chungu, chungu, tunashinda misibani, chungu, hatulali nyumbani, chungu, kimeleta tafarani, chungu, utuokoe.